DWT Habari.
Mungu ametuita wote tumtumikie. Ukiwa Mkristo unatumika. Ukiwa nani unatumika. Ukiwa mzee wa kanisa unatumika. Ukiwa mchungaji unatumika. Yesu asifiwe. Kila mmoja anatumika, lakini niwaombe kila mmoja acheze kwenye nafasi yake ili sifa na utukufu vimrudie Bwana. Yesu asifiwe. Ukisoma Wafalme wa Pili kifungu cha sura ya 4 kifungu cha kwanza mpaka cha 7, unaona habari ya mwanamke. Huyu mwanamke yeye aliishi maisha yani ya shida. Mume wake ana madeni, hajui lini ataiba. Halafu bahati mbaya mume wake akafa, akamwacha na madeni. Yule aliyekuwa anamdai akaja kwake akamwambia hivi, nipe wanao nikawafanye kuwa watumwa. Yule mama alitoka hapo akaenda mpaka kwa Elisha, akamwambia Elisha, kuna mtu anahitaji wanangu wafanye kuwa watumwa. Elisha alimwagiza yule mama. Mwingine ukiagizwa unaanza maswali, acha maswali, tenda ulichoagizwa. Amen. Akamwambia nenda wewe na watoto wako mkaombe vyombo kwa majirani. Maana swali la kwanza lilikuwa una nini nyumbani kwako? Yule mama akasema nina mafuta kidogo. Elisha akamwambia kusanya wewe na wanao mkaazime mpaka vyombo kwa majirani, hayo hayo mafuta mumiminiane. Yule mama akamimina mafuta katika vile vyombo, hiki kinajaa mafuta hayaishi, vyombo vyote vikajaa. Akarudisha ripoti. Amefika akamwambia Elisha, vyombo vyote vimejaa nilivyoazima kwa majirani. Halafu alichomjibu akamwambia hivi, nenda ukauze yatoshayo kulipa deni. Baada ya kulipa deni yaliyobaki tumia wewe na watoto wako. Amen. Yule mama aliona msaada upatikane wapi, akasema msaada unapatikana kwa mtumishi wa Mungu. Watu tumependa sana kueleza shida zetu kwa wengine. Uongo ukweli? Madhabahu ipo na ipo kwa ajili yako. Ngoja nikwambie, kama jirani anakwambia hajawahi kubarikiwa katika madhabahu ya Kitambuka, wewe utabarikiwa yeye akiwa anakutazama. Kama alishawahi kukwambia kwamba madhabahu hii haineni, nakwambia kwa imani inanena, ili mradi una Mungu. Kwa imani unaachiliwa. Madhabahu yeyote, ili mradi ni madhabahu yenye Mungu. Yesu asifiwe. Huyu mama akamwambia Elisha akatumia yale mafuta yeye na watoto wake, kama hayakuisha. Ni imani, ni imani. Siku zote wakati mwingine unapokwenda kueleza, wale wenyewe unaenda kuwaelezea hao hao ndio sababu ya tatizo. Uongo ukweli? Wewe munzu mwale mutali ukavyukiri wa jirani wale tutalie kama ni yeye amesababisha mlale mutalie. Mweleze Mungu shida na haja zako. Amen. Wafilipi 4:6 kama sijakosea inasema hivi, haja zenu zitambulikane kwa Mungu na wala sio kwa wanadamu. Wanadamu wakati mwingine ndiyo sababu ya tatizo. Wanadamu wakati mwingine ndio wanataka upitie tabu. Waambie kwa jina la Yesu sitapitia tabu, mimi nina Mungu. Yaani kama una Yesu ndani yako lazima utembee kifua mbele. Lakini kama Yesu unamchezea chezea bado hujamkamata vizuri, huwezi kutembea kifua mbele. Utakutana tu na mchawi atakwambia, "Hey, siku ya leo utaamka," utasema hey, hey tena. Amen. Amen. Ngoja nikwambie mpendwa, ukiwa na Yesu kwa nini nakwambia utembee kifua mbele? Hata kama utapitia katika shida, shida utazijua wewe na Mungu wako. Shida utazijua wewe na yeye aliyeziruhusu zikupate. Lakini ukipita kwa shida, ukapita kwenye matatizo, mtaa kwa mtaa wewe kueleza shida, kama mtaa ndo sababu. Mtaa kwa mtaa, jewe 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 mpaka lini? Jewe jewe mpaka lini? Mimi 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 mpaka lini? Sema sisi. Amen. Amen. Ishi kibiblia, ishi katika imani, ishi ukijua awezaye kupelekewa shida zako na kuzijibu ni Mungu na wala sio mwanadamu. Unapita kwenye changamoto ya ndoa, Siku wewe ni ngume munzu, yani mulilo urasi. Oh, ngoja niende kwa best aliyenisimamia ndoa nikamwambie. Hayo utaenda utamwambia. Unajua best atamwambia nani? Halafu yeye ndani unajuaje kama ni salama? Amen. Ngoja nitoe mfano wa vijana. Vijana oe. Mimi mwenyewe kijana. Fresh. Niko kazini. Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie, vijana tulio wengi, mabinti tulio wengi tunachumbiwa. Safi bila shida. Lakini sasa huyo huyo mchumba, huyo huyo mnayeongea naye, kuna siku atakuta mzuri labda kuzidi wewe. Maana duniani hapana mbaya, ila uzuri tumezidiana. Si mnajua? Wewe ni mwembamba, nataka mnene. Atamuona huyo huyo, kesho mkikutana atakwambia nakupenda kutoka moyoni. Wakati mwingine umekwenda na rafiki yako kumtembelea, halafu akamwona rafiki yako, yaani mnatoa mguu tu, anakuomba namba ya rafiki yako. Nataka nimsalimie shemeji, kumbe anataka jaribu. Yesu asifiwe. Halafu wewe unatoka hapa unaenda kumwambia mimi mchumba wangu ananichiti. Anakuchiti wapi? Hakuna mkamilifu. Huyo huyo unaenda kumwambia anakuambia hivi, yani wewe kuwa mtulivu tu. Halafu yeye ndiye anakuchiti naye. Sasa niwe mtulivu mpaka lini? Na kwa nini mabinti wengi tumezoea nikipata mchumba ndio mtatua matatizo? Uongo ukweli? Lakini kumbuka huyo huyo mchumba uliyempata na yeye ana matatizo yake, nana yatatue. Yaani leo amekwambia mambo poa, naomba vocha. Sema poa, naambie mambo mengine. Mabinti punguzeni udhaifu. Huo ni udhaifu. Halafu wazazi wanawashauri Mungu mchumba ni usawa akagua. Nani alikwambia? Yeye alikuwa anamuomba baba yako anampa. Yaani leo umempata mambo poa. Mkimaliza tu kidogo, naomba nitumie vocha hata kama unayo. Jamani, uongo ukweli? Haya si yapo. Sasa tuachane nayo ili tuwe na msimamo mabinti na vijana wajue ya kwamba na sisi tuna msimamo. Yesu asifiwe. Imani ishindwe. Mahusiano sio kutatua shida za mahitaji. Ninunulie sare ya kwaya. Ulijiunga kwaya, unajua nani atakununulia. Ulijiunga kwaya, unajua nani atakununulia. Amen. Wakati unajiunga, si ulijua kuna sadaka za Krismasi? Wakati unajiunga, si ulijua kuna sare? Si ulijua kuna kwenda kwenye makambi? Nitumie nauli. Wewe mikono na miguu umekalia. Amen. Ngoja nikwambie ukweli ya kwamba ukiwa mtu wa hivyo hakuna kijana atakayekuheshimu. Mimi nakwambia hali halisi. Kila mkiongea wakati mwingine akitumia 5,000 namwambia haitoshi. Wewe unazo? Wewe unazo? RJ na tamaa. Tuwashauri watoto wetu warudi kwenye nidhamu. Wawe na nidhamu katika maisha. Vijana wengi wamepoteza maadili. Akishauriwa na mchumba tutoke na suruali anakubali kuliko mzazi.
Magoti nyuma waonekane, rudi nyuma tena.
Amen. Hapo ndio tunaishi vizuri. Hapo ndio tunabarikiwa. Tuishi katika maadili.
Ushanielewa?
Amen. Tuyashike maadili. Yaani walivyoishi wazazi wetu na sisi tuishi hivyo. Akikwambia unamwambia wewe mzazi si wa zamani. Haya wewe wa kisasa mama. Peta na nchi utavuna hayo unayoyataka. Vijana, Yesu asifiwe. Amen. Mahusiano sio mtaji. Mahusiano sio nini? Mwingine anataka nunue smart kupitia mchumba wake. Nani alikwambia? We kama huna huna tu. Tufanye kazi, heshima yetu ibaki pale pale. Unajua kama una hela siku hizi wanakuona eti wanakuogopa. Nani alikwambia? Na huyo mvulana anayeogopa mdada mwenye hela, sitafute ili umfuate.
Tumia haya, acha watakuja wengine. Tunao vijana wenye ndivyo wala hela yo mdharau. Nani alikwambia? Kama atakudharau ni asili yake tu. Kwani hakuna wanaume ambao wameoa wanawake wafanyakazi na maisha yanaendelea? Halafu wao sio wafanyakazi. Ni kunamna tu ya kujua kuishi. Achana nao, wewe songa mbele, watasema mengi. Wije walalala hicho wakatuka wakagamba shasha. Acha waseme. Wewe simama na imani. Yesu asifiwe. Injili ya Mathayo 13:10 mpaka 14. Injili ya Mathayo 13:10 mpaka 14. Hapo tunapokwenda kumaliza. Amen. Ngoja nikwambie jambo lingine halafu nimalize. 13 Injili ya Mathayo 10 mpaka 14. Neno la Mungu linasema hivi. 13:10 mpaka 14. Wakaja wanafunzi wakamwambia, kwa nini wasema nao kwa mfano? Akajibu akawaambia, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, bali wao hawakujaliwa. 12 inasema, kwa maana yeyote mwenye kitu atapewa, naye atazidishiwa nini? Atazidishiwa nini? Lakini yeyote asiye na kitu, hata kile alicho nacho atafanyeje? Kwa sababu hii nasema nao kwa mifano, kwa kuwa wakitazama hawaoni, na wakisikia hawasikii, wala kuelewa. Na neno la nabii Isaya likatimia kwao likisema, kusikia mtasikia wala hamtaelewa, kutazama mtatazama wala hamtaona. Mimi nasimamia kifungu kile cha 12 kwamba kwa maana yeyote mwenye kitu atapewa naye atazidishiwa tele, lakini asiye na kitu na kile alicho nacho atanyang'anywa. Neno linasema mwenye nacho ataongezewa, asiye nacho hata kile alicho nacho atafanyeje? Atanyang'anywa. Wewe izuba ryaka usogeze mkeka likushikirulani kivuli, nani akubariki? Hufanyi kazi, nani ubarikiwe lini? Na neno la Mungu linasema Bwana atabariki kazi ya mikono yetu, shamba ueni mchama kwa watu mwakeye. Nani akubariki? Lini utabarikiwa? Yaani tutabarikiwa, tutaendelea mbele, ni kwa sisi tunasonga mbele mpaka kieleweke. Utatunenea mabaya, mabaya yatakuijia wewe. Amen.
DWT Habari.